Wasiwasi wanapinga vikali pendekezo la Rais William Ruto la kusimamia ujenzi wa barabara kupitia serikali kuu badala ya serikali za kaunti.
Kuna mvutano ya pesa kati ya counties na wabunge, ile pesa ya barabara. Na hiyo pesa ya barabara mnayovutania, mkiniwachia, naweza kupanga pesa nyingi ya kutengeneza hizi barabara zote. Kwa sababu sasa hiyo pesa mnachukua mnaenda tengeneza barabara kidogo ya mara kutoka hapa mpaka pale, inanyesha siku moja inaisha yote.
Pendekezo hili tata limezua mjadala mkali huku magavana wakijitahidi kulinda manufaa ya ugatuzi.
Governors.
Schedule 4 that allocates roles and functions to counties has already clearly in black and white has allocated county roads to counties. And that is our business. I do not even know why we have KeRRA and KeNHA running around here when that is money that should have come to counties to do county road. Devolution is under threat. It must be protected. And we must tell the president the truth. Devolution is here to stay. It was a decision by Kenyans, not by the leaders. It was by Kenyans that they want devolution.
Wananchi wengi wameeleza waziwazi upinzani wao dhidi ya wazo la rais, wakisema kuwa linaenda kinyume na roho ya ugatuzi na maendeleo yaliyopatikana katika kuwawezesha serikali za maeneo.
Atakuwa anaumiza ama analemaza magovernors hawatakuwa na uwezo wote katika county, kwa sababu watu wengi tunategemea governor. Tukipiga nduru governor, governor imeharibika, governor anatumana mara moja na kuja kuundwa. Sasa president saa ngapi report itamfikia ndio barabara ikuje undwe? President angaachilia hizo pesa za roads kuja kwa county, na county yenyewe ikiweze kumanage county yake, kila mtu akaweze kujimanage. Mimi naomba kama president anasikia aachilie hiyo pesa kuja kwa county vile ilikuwa inakuja kawaida.
Wanahofia kuwa usimamizi wa ujenzi wa barabara kupitia serikali kuu unaweza kusababisha upotevu wa fedha na mgawanyiko usio wa haki. Wanasisitiza uwazi wa uwajibikaji, wakionyesha kuwa ujenzi wa barabara unapaswa kuendelea kuwa jukumu la pamoja ili kuhakikisha maendeleo sawa katika kaunti zote.
Pesa ya CDF ama ya wabunge, wabunge kuna barabara zao hizo watengeneze. Maana wewe ukisema kila kitu wafanye, unataka kuharibu ugatuzi.
Wakati mjadala huu ukiendelea, hatima ya barabara za Kenya na mizani ya mamlaka kati ya serikali ya kitaifa na za kaunti inakabiliwa na hali ya kutatanisha. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.